Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kwanza kwa kuunga mkono hoja za wenyeviti wa kamati zote tatu ambao wamewasilisha hapa bungeni siku ya leo. Lakini nilikuwa naomba pia nichangie kwenye baadhi ya maeneo nikiwa mjumbe wa kamati ya hesabu za serikali PAC. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba jukumu ambalo tuko nalo kama bunge ni usimamizi wa shughuli za serikali, ikiwa ni pamoja na kushauri pale ambapo panawezekana. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwe na maeneo ya kushauri kutokana na observations ambazo nitazifanya, na ningependa kujikita zaidi kwenye taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali kutokana na ufinyu wa muda, ili angalau niwe na mchango fulani wa kutoa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwenye nchi yetu, na bahati nzuri waheshimiwa wabunge wenzangu wamezungumza hapo kwamba tuna kiu kubwa ya maendeleo kwenye nchi yetu, lakini pia tuna changamoto kubwa sana ya ajira kwa vijana. Vijana tunao wengi, na tuliahidi sisi kwenye ilani ya CCM kwamba tutatengeneza ajira zisizopungua milioni 8 kufikia mwaka 2025. Lakini tumejiainisha kupitia ilani ya CCM kwamba tunaenda kutoa huduma kwa wananchi wetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, haya yote ambayo tumeyafikiria, tumeyapanga, yanawezekana tu kama maeneo mawili makubwa ndani ya serikali tutaweza kuyafanyia kazi. Ya kwanza, kutengeneza mapato ya kutosha, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mapato ya kutosha kwa serikali yetu kuweza kutekeleza majukumu yake. Lakini eneo la pili ambalo la msingi pia ni kudhibiti matumizi yasiyo sahihi na kuchukua hatua kali kwa wote ambao wametumia vibaya zile fedha za serikali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niguse maeneo machache tu. La kwanza ni kuhusiana na miradi ya maji ambayo imekaguliwa. Mwenyekiti wa kamati amezungumza hapo kwamba kuna matatizo makubwa ambayo tumeyaona ndani ya miradi ya maji. Na hii Mheshimiwa Naibu Spika, ipo kwenye eneo pana la utambuzi wa mradi, designing ya mradi, lakini pia na utekelezaji wake. Imeonekana kwamba ni kama hatuna National Water Supply Master Plan. Hatuna. Ni kwamba tu tunabahatisha tu kulingana na vyanzo vidogo vidogo ambavyo tutavipata kwenye maeneo ili tu address tatizo kwenye maeneo kule. Matokeo yake tunajikuta tunatumia fedha nyingi za serikali kufanya miradi midogo midogo ambayo sio endelevu, na hata mingine inapelekea hata kuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza, na mimi kwa kweli napendekeza kwamba tuwe na master plan ya kitaifa, tuainishe vyanzo vikubwa vichache na tupeleke fedha kwa ajili ya kwenda kuibua miradi ile mikubwa na kusambaza maji kwenye maeneo yote kupitia miradi mikubwa kuliko miradi midogo midogo ambayo tunatumia pesa nyingi ambako sio endelevu. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pale chini kuna kijiji cha Mlalo, Lower Rufiji, maji yanapoelekea baharini kutoka kwenye bwawa ni maji ambayo tayari yameshatumika kwenye bwawa. Design ambayo inafikiriwa kufanyika sasa hivi ni kutoa maji pale kupeleka Kibiti, Ikwiriri, Kibiti, Mkuranga, Dar es Salaam. Lakini tulifikiri kwamba itakiwa ifanyike comprehensive design ili kuwe na northern circuit au northern zone na southern zone, ili maji yale ya bwawa la Mwalimu Nyerere pia yaweze kuelekezwa mikoa ya Lindi na Mtwara ili kuhakikisha kwamba tutatatua kabisa tatizo la Lindi na Mtwara, ukosefu wa maji, kwa sababu tu tunayo chanzo cha uhakika wa maji kwa upande wa Rufiji. Kwa hiyo tukifanya hivi itatusaidia sana kupunguza gharama, lakini pia kuwa na vyanzo vya uhakika vya maji. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi mingi imetekelezwa ikiwa na variations nyingi. Tunalazimika kulipa fedha nyingi kutokana na usimamizi mbovu, lakini pia na uwajibikaji mdogo wa watumishi wa umma kusimamia hii miradi. Na hii tumekuwa tukizungumza sana. Na kwa kweli mpaka labda tujaribu kufikiria kama bunge. Na sisi katika maswali yetu ambayo tulikuwa tunahoji hata maafisa masuhuri, tulikuwa tunauliza kwamba hii business as usual comfort zone ambayo watumishi wa umma wanayo na kinachoitwa security kwa watumishi wa umma kwamba huwezi kufukuzwa kazi kirahisi ndani ya serikali, tuendelee nayo au tubadilike twende kwenye ajira za mikataba ambazo ni performance based. Ukisababisha hasara kwa serikali unaondoka. Kuliko ilivyo sasa wako kwenye comfort zone, kumfukuza mtumishi ni kazi ngumu sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tuliangalia eneo la uingizaji wa mapato. Kwenye kuingiza mapato tuliangalia eneo la utalii.
Bahati nzuri Mheshimiwa Vuma amezungumza hapa, ingawa tutatofautiana naye kidogo kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeona sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kufanya mahojiano na watu wa utalii ukiongozwa na afisa masuhuri wa wizara ile, tulibaini kwamba hawana mkakati wa waziwazi wa kukuza utalii kwenye eneo letu. Lakini pia kuna ushirikishwaji mdogo au coordination tuseme, uratibu mdogo ndani ya serikali kati ya sekta ya utalii na sekta nyinginezo ambazo shughuli zao kwa namna moja au nyingine zinaathiri shughuli za utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuja kuona kwamba hata ukiomba bajeti, unaomba bajeti, unaomba bajeti kwa ajili ya kazi ipi? Kwa mfano Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Tanzania ni ya pili baada ya Brazil kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii kuanzia kacha, asili, utamaduni mpaka vivutio vyenyewe vya kwenye mbuga. Tuna kila kitu. Ukienda kwenye beach tourism, ukienda kwenye kila kitu tunavyo. Lakini idadi ya watalii ambao tunapata, idadi kubwa ambayo tumeshawahi kuipata ni watu 1,500,000 sijui na 22,000 sijui na ngapi. Ni idadi ndogo mno ukilinganisha na nchi kama ya Ufaransa ambayo imeweza kuingiza watu milioni 89.4 kwa mwaka. Ukienda Hispania imeweza kuingiza watu milioni 83.7 kwa mwaka. Ukienda Marekani milioni 79.3 kwa mwaka, ambao hawana kabisa vivutio kama tulivyokuwa navyo sisi, hawana. Lakini wameweza kuvutia watu mamilioni kwa mamilioni. Sisi tunavutia watu milioni 1.5. Tena milioni 1.5 kuna double counting humu ndani. Lakini pia kuna conference tourism. Kuna watu wanakuja kwa ajili ya mikutano tu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanahesabika kwamba ni watalii. Wanakuja kwa ajili ya mikutano ya SADC, wanahesabika kama ni watalii. Lakini sasa hivi JKCI tunatibu watu. Watu wanatoka Malawi wanakuja kutibiwa pale JKCI Muhimbili, naye tunahesabu kama ni mtalii. Lakini watalii wangapi wametokana na kweli mipango hasa ya Wizara ya Utalii, lakini pia na implementing agency yake ya TTB. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tungeweza kuingiza fedha za umma ambazo sio za kikodi, non-tax revenue. Ni public asset ambayo tunayo hatuitumii. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunasikitika kwamba tuna watu ambao tunayo vyanzo kabisa vya kuweza kuingiza fedha, lakini hatutumii kuingiza fedha. Sasa na hii inapelekea pressure kubwa kwa waziri wa fedha, inabidi ahangaike kutafuta mikopo, na mikopo sasa hivi concession loans zinapungua na non concession zinaongezeka, ambapo baadaye itakuja kutengeneza burden kubwa katika nchi yetu. Lakini tunavyo vyanzo vya uhakika vya kuingiza fedha ambazo ni non tax revenue ambazo ni za kwetu. Mungu ametujalia hivi vyanzo vya kutuingizia kipato kwenye taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda kusisitiza kwamba sisi kama bunge tuwatake serikali waweze kuangalia upya mifumo ya usimamizi wa shughuli za serikali ikiwemo watumishi wa umma. Watumishi wa umma hawawajibiki ipasavyo. Tumelipa variations nyingi kwenye miradi, ni kwa sababu tu kuna mtumishi mmoja au wawili hakusaini GN mapema. Basi pale mradi ule wa Terminal 3, wakati tunaangalia viwanja vya ndege, tumemlipa BAM, ile construction company ya Netherlands, faini ya dola milioni 20 baada ya kunegotiate walitoza milioni 50 ambayo ni sasa bilioni 54 kwa sababu tu ya uzembe wa mtu mmoja au wawili waliokuwa pale TRA na hazina kupitisha GN. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, hii tusikubali.
Asante, asante mheshimiwa kwa mchango mzuri, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.